Anatembea na mwanadamu, na huwezi kwenda kujifungisha tu, anafunga siku 21. Wewe Danieli. Haleluya. Unajua wapendwa, wacheni tuangaliage mambo. Danieli, ukisoma Biblia hapo, Danieli alijiombea, akaombea familia, akaombea kijiji, akaombea sublocation, akaombea location, akaombea division, akaombea district, akaombea province, Ndio akaombea Israeli. Sasa wewe umefunga siku 21, uko wewe aliombea kitu. Unapata? Lakini tena hivyo aking'ang'ana na akiwa ni mtumishi wa Mungu, ndio tunataka tuelewane vizuri. Ndio akiwa kabisa ni mtumishi wa Mungu. Pia kulikuwa na upinzani. Hapa pa Ekroni hapa. Wewe walioomba, lakini ile baraka ameombea hata kaunti fulani, hizo baraka tutazikamata. Ameombea district fulani tunazikamata. Ameombea sijui nani tutaikamata. Unanielewa sasa? Lazima wakati unapofunga na kuomba uwe ukisikiza Roho wa Mungu anasema nini. Haya, Biblia inasema nini? Ameomba hizo siku zote, na wakati Mungu anataka kutuma baraka zake aletee ujumbe. Yule aliyetuma akaja akashikwa. Na aliposhikwa akang'ang'ana mpaka Atomic General Michael akawacha kiti, mkubwa wa majeshi ya mbinguni. Haleluya. Akawacha kiti, ndio akakuja akashika mkuu wa ile anga ya Uajemi. Kwa mfano kwa ile fungia ahajosa, na wewe huna nguvu ya kuweza kwenda juu mpaka ukapita wale waganga na wachawi wa Josa na madhabahu ya Josa, Manga ya Josa, mbenge ya Josa, figira ya Josa, mbenge na ki na ki. Kuna zile zingine zililetwa kutoka Tanzania, zingine zililetwa Mombasa, zingine juu zililetwa wapi. Kama Mungu hata kuinamisha mpaka upite juu ya hizo vitu, utafanya kazi ya bure, najumiza hata siku 40 na hakuna kitu. Unapata? Mpaka utawaona wale wale watakuja. Walikuwa wanakuja hapa, bwana kwa tesa sana. Ile kwa kai college miaka ilinga. Labda bwana kama miaka 15. Yeye atakuwa kwa bwana mti. Bwana sasa. Sasa wewe kama Danieli alikamatiwa anga, na wewe je? Haleluya. Sasa kama kanisa litarudi pale mambo ya kufunga kupitia Roho wa Mungu, sio ile mambo ya kubuni. Haleluya. Sio ile mambo ya kubuni. Tena maombi hailazimishi mtu. Kwa mimi wanaeleza watu. Kama unasema nasikia Bwana kuomba, unataka kuomba siku ngapi? Siku ngapi? Haya, sawa. Unataka kuombea wapi? Hapa kanisani. Kuja. Tuko hapo mahali pazuri sana. Pale pa baridi. Unazungumza na Mungu na sauti ya Mungu utaisikia vizuri. Na Roho wa Mungu utamsikia vizuri ananena nini. Haleluya. Sasa pale kanisa la Mungu, nataka nizungumzie nini? Kanisa la Mungu halitaki mambo ya haraka. Wewe umefunga na kuomba huku uko juu ya pikipiki. Baba, ingawa kuna maombi yaliyo mazito, unaweza kuomba ukiwa unafanya kazi. Ni sawa. Halo? Bwana anajua uko na kazi. Kwa mfano mimi nilikuwa mtu wa kupasua mbao. Nimeshapasua mbao. Mwambanga ufumkimu wa mbele.
Na ninafunga na kuomba. Wakati niko Baringo na Mungu ananiambia funga. Na kumuuliza Mungu, sasa Mungu natatoka na titika mikindo mimi ile ndio Mungu ananiambia. Na nafunga. Naomba. Na wacha kwa nazungumza hata na kijana kombe. Watu wanashindwa. Mungu kama Mungu ametupatia nilikuwa na ngoma. Napanda milima zingine ziko huko Baringo kama ile Mwachoro. Nikisema haleluya, hata watu wako kishamba mpaka masumbui ikifanya mkono hivi anasema ile mhubiri ndio ile, hata wanawacha majengo. Ninahubiri masaa madakika kama 15 na ninaombea wagonjwa. Mungu anashuka anaangusha, nafanya deliverance huko, na baada ya madakika mahali niko watu wamejaa. Na wakati nilipotaka kuja nyumbani, nataka kupatie mambo sasa funga na kwa. Wakati nilipotaka kuja nyumbani, Mungu akaniambia usiondoke. Uliombea wanawake wakazaa waliokuwa sasa, mpaka upokee wale watoto. Ukishapokea wale watoto, basi nakupatia barua uende nyumbani. Na mahali